Kwa mara ya kwanza Kajala amemjibu Harmonize. Amemjibu kwenye nini? Tunafahamu Harmonize kwa kipindi kirefu amepambana kulipigania penzi lake yeye pamoja na mrembo Kajala waweze kurudi pamoja, aweze kumsamehe na mambo mengine yaweze kuendelea, lakini Kajala amekuwa akikunja kweli kweli. Amekuwa ni kauzu zaidi ya dagaa, haongei wala hajibu chochote kuhusiana na Harmonize. Sasa kwa mara ya kwanza amejibu. Ni ujumbe ambao Harmonize ameuandika kwa urefu sana. Wengine wanasema gazeti, yaani ni balaa tupu. Ujumbe huo umeonekana kumgusa Kajala. Hebu ambatana mimi ni usome ujumbe huu, halafu pia nikwambie nini ambacho Kajala amekijibu kwenye huo ujumbe. Harmonize kwenye Instagram yake ameposti picha ya Kajala ambayo ameonekana kama anatoka kanisani hivi na kuandika ujumbe usemao hivi: This is not apologize post, it's appreciation post to someone that I almost to lose. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza nunua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue hiki, you are my inspiration. My life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stresi pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza. Na ukaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspirational. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia yote ndio yamenifanya niamini you are woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are stronger. I will do everything that makes you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this is yes, I have its big one, cause nothing will change that. I did very long to my family, nothing will change that. This is my family, still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu na yaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi inatosha. I'm just trying to be better man again kwa binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you wife, Kajala Frida, akamtagi hapo. E bwana, comment zikamwagika kweli kweli, lakini comment ambayo imesababisha pia tukuletea hii story ni hii hapa ya bibie Kajala. Kajala bwana amekuja amecomment makopa kopa. Kwanza ameweka hiyo emoji za shukrani, alafu amemwaga kopa la love pale, yani kopa la upendo lile jekundu kabisa. Umeona hatari sana kwenye hiyo comment ambayo ndani ya dakika 25 tu imekuwa na zaidi ya like 785, lakini pia na replay za kutosha kabisa. Watu wanasema Mrs Konde Boy, watu wanasema oyo Shemela huyo, watu wanamwagika superwoman deal done, watu wanasema asante Mungu hata kwa kujibu hii post, Mungu awe upande wenu na wapenda. Ndio maana watu wanasema hakuna mnyama mkubwa kama tembo. Katarina Karatu, huyu ni rafiki yake sana Harmonize na mara nyingi amekuwa na ukaribu hata kwenye baadhi ya nyimbo zake imemtaja. Anasema michango ianze, wewe chezea ndoa ifungwe inshara. Mwingine anasema wow, watu wanasema imeisha hiyo, haya ni maisha tu Kajala, he, una pepo yako. Wow, watu wanafurahi kweli kweli, comments zinamwagika za malove, nitafurahi sana ikiwa hivyo. Amen. Malkia wa nguvu. Aha, umuhimu wa Royal Tour mama kaupiga mwingi bwana. Watu wanasema wanampongeza sana Kajala kwa comments yake hiyo, na wanaona kabisa hapo mambo mazuri. Alo, nimefurahi sana mimi jamani. Ningesema asante, nimefurahi jamani. Ukifurahia maisha ya wenzako wanapokosana na kupatana, basi nawe utaishi vizuri kutokana na moyo wako. Aki, nimefurahi mwenzenu, makosa tumeambiwa binadamu. Big up mama, muishi pamoja milele, mkifa muwe pamoja huko mbele, in God we trust.
Asante sana. Mwingine anasema very nice Kajala forgiven love. Mwingine anasema kusema ukweli kabisa nimetoka kanisani leo, mnaendana sana na nikwambie na nguvu ya Mungu ndio inayofanya kazi. We acha kabisa, mambo mazuri, hakuna mkamilifu. Hata mimi baba yangu aliwahi nitamani na nilimwambia mama na waliongea kisha yakakaa sawa, hadi leo bado wapo pamoja na nikiwa na furaha kabisa. Mwingine anasema wow, sijui wataweka wapi sura zao kina Lokole. Mungu awaweke jamani, msitengane tena. Hizo ni comments za wadau wengi wakipongeza hii post ya Harmonize ambayo ameiweka hapo, na watu wameweza kutoa maoni yao, lakini pia wamefurahia hichi ambacho Harmonize amekiandika. Kubwa, subscribe channel yetu, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa story saa 24. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Bye bye.